Subscribe.
Basi ndugu wanahabari, kama tulivyotoa taarifa hii ya kwamba tunakuja kuzungumzia siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari, nianze tamko letu kwa kusema kwamba kila mwezi Mei 3 duniani kote tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari tangu Umoja wa Mataifa ulipoidhinisha siku hiyo ya mwaka 1973. Hapa nchini kama wadau wa habari tumeendeleza utaratibu huu wa kusherehekea maadhimisho haya, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu yake ni kuunda mustakabali. Kauli mbiu yetu ni kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za binadamu. Shaping a future of rights, freedom of expression as a driver for all other human rights. Ikiashiria kipengele cha kuwezesha uhuru wa kujieleza, kufurahia na kulinda haki nyingine zote za kibinadamu. Lengo la maadhimisho haya ni kukuza uelewa wa muhimu wa vyombo vya habari na kukumbusha serikali na jamii umuhimu wa kuheshimu na kulinda haki ya uhuru wa habari kama inavyolindwa katika ibara ya 19 ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu. Tunapoelekea kilele cha maadhimisho haya, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na taasisi zaidi ya 20 za kihabari za kitaifa na kimataifa nchini chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, tunaungana na jamii na ulimwengu kuadhimisha siku hii adhimu ambayo inatarajiwa kufanyika kitaifa Zanzibar, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Maadhimisho haya yataambatana na mijadala mbalimbali kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na kisha tarehe 3 ambayo itakuwa ndiyo kilele. Mwaka 1993 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitangaza Mei 3 kama siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambako mwaka huu inatimiza miaka 30 sasa. Tangazo hili linaashiria mwanzo wa maendeleo makubwa ya kuelekea kuwezesha vyombo vya habari huria na huru wa kujieleza duniani kote, pamoja na kuenea kwa vyombo vya habari huru na maendeleo ya teknolojia na kuwezesha mtiririko huru wa habari za mtandaoni. Maadhimisho ya mwaka huu ya miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yanatoa wito wa kuangazia tena uhuru wa vyombo vya habari pamoja na vyombo vya habari huru kama ufunguo muhimu wa kufurahia haki nyingine zote za kibinadamu. Mwaka huu TAMWA ni mwenyekiti wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani hapa nchini, na tunapendekeza kuwa wadau wa habari na serikali kutoa mbele kipaumbele cha uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, usalama wa wanahabari. Uhuru wa kujieleza unazidi kushambuliwa, jambo ambalo linaathiri utekelezaji wa haki nyingine za kibinadamu. Uhuru wa kujieleza ni haki za msingi na za kibinadamu ambayo ni muhimu kwa jamii ili kuwa ya kidemokrasia. Huwezesha ubadilishanaji uhuru wa mawazo, maoni na taarifa, hivyo kuruhusu wanajamii kutoa maoni kuhusu masuala mengine yenye tija kwa umma. Vyombo vya habari vinaweza kuwa huru na kutimiza jukumu lake la kuhabarisha umma juu ya mambo kadha wa kadha kama tu kutakuwa na uhuru wa kujieleza katika jamii na sekta huru ya vyombo vya habari ambayo inaweza kuwafahamisha jamii na kuwawajibisha viongozi ni muhimu kwa demokrasia imara na endelevu kama vile uchaguzi huru na haki. Ndugu wanahabari na vyombo vya habari, TAMWA tunasihi vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele kuhabarisha na kutoa taarifa na kuburudisha kwa kuzingatia maadili yanayoongoza tasnia ya habari pamoja na kufuata sheria za nchi yetu. Niwatake tu kwamba katika kipindi hiki tuendeleze ule utamaduni wetu wa kuyazungumza yaliyo yetu na hasa kuonyesha wajibu wetu katika jamii ya kwamba tuko kwa ajili ya kuendeleza huu uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa taarifa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Ni afisa habari kitaifa kutoka Kituo cha Habari cha Umoja wa Mataifa, lakini niko hapa kwa niaba Na kumwakilisha mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa Tanzania. Kama alivyosema mwenyekiti, mwaka huu tunatimiza miaka 30 tangu kuanzishwa kwa maadhimisho haya ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo ilipitishwa mwaka 1948 baada ya azimio la mkutano mkuu wa UNESCO ambao ulikuwa ni mkutano wa 26. Kwa upande wa Umoja wa Mataifa kwenye maadhimisho haya tunaongozwa na shirika la UNESCO na mwenzangu Nancy yuko hapa. Kuna mambo machache kuhusu maadhimisho ya mwaka huu kwa upande wetu wa Umoja wa Mataifa. La kwanza, kama tulivyosikia kuhusu kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu inaendana na kumbukizi la tangu kuanzishwa kwa azimio la haki za binadamu. Kwa mwaka huu azimio hili linatimiza miaka 75. Na ndio maana ukisikia kauli mbiu ambayo ameitaja mwenyekiti hapa, unaona inaendana kabisa na mambo ya haki za binadamu. Kingine, mwaka huu pia tunatimiza miaka 10 tangu kuanzisha ama kufanyiwa kazi kwa malengo ya maendeleo endelevu na ajenda ya mwaka 2030.
Tunawashukuru kama walivyowashukuru ndugu zangu kwa kujumuika na sisi, kwa maana mmeendelea kutoa ushirikiano kwa wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa habari, lakini pia kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wadau na sisi kama serikali tunavishukuru sana vyombo vya habari. Sasa wakati vyombo vya habari vikiendelea kutoa huduma ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari na kutekeleza uhuru wao, lakini tunakwenda kwenye siku ambayo sasa inatuhusu sisi wenyewe. Ni siku yetu, na sisi kwa upande wa serikali kama ilivyo ada tunaungana na wadau wa habari wa hapa nchini Tanzania lakini na duniani kote katika kusherehekea siku hii ambayo itaanza tarehe 1 na tarehe 2. Kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za maonesho na matukio kadhaa, na siku ya tarehe 3 ndio itakuwa kilele. Na kama ilivyo kawaida, serikali imeendelea kuunga mkono juhudi za wadau. Mwaka jana tulibahatika kuwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na mwaka huu pia tutakuwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii ni sehemu ya namna serikali ambavyo inaenzi siku hii, na ndio maana unaona viongozi wa kitaifa kabisa wanaamua kujitoa kwa ajili ya kushiriki nasi katika kusherehekea siku hii. Kwa upande wa serikali, kama ilivyo ada, tutaendelea kulinda uhuru, kuunga mkono maazimio ambayo yanatolewa na wadau ambayo yanalenga kuhakikisha sekta ya habari inaendelea kuimarika na uhuru wa habari unaendelea kupanuka zaidi, na pia wananchi wanakuwa na ule uhuru wa kujieleza. Katika siku hii pia kwa upande wetu kama serikali tunakwenda kuadhimisha siku hii huku tukiwa tayari tumeenda, kuna mambo kadhaa tumeyafanya katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari, ikiwemo kubadilisha sheria mbalimbali ambazo kwa njia moja au nyingine zilikuwa zinaonekana kama zinaweka mtanziko kwenye sekta ya habari, na kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa mwaka 2021 kuhusu sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, serikali tulikaa pamoja na wadau, tumefanya mapitio baadhi ya vifungu vya sheria ile na tayari iko bungeni. Kwa hiyo sisi kama serikali moja kwa moja tunahakikisha kwamba sekta ya habari inaendelea kuimarika hapa nchini Tanzania, na hatua zote ambazo zinakuwa zinatekelezwa na wadau kwa nia njema ya kuimarisha sekta hii, serikali inakuwa inaunga mkono, na katika tukio hili tutakuwa pamoja. Kimsingi atakiwa aje mkurugenzi, lakini amepata dharura, amehitajika Dodoma, hivyo nimekuja kumwakilisha. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia wadau wote tunafanya kazi pamoja na wadau chini ya uwenyekiti wa TAMWA katika kuandaa maadhimisho haya. Tutaendelea kuwa pamoja. Tunawashukuru pia wadau wengine, ndugu zetu wa UN pamoja na UNESCO kwa kuendelea kuiunga mkono serikali, lakini kuisupport sekta hii ya habari kuhakikisha kwamba inaendelea kupanuka. Waandishi wa habari mnafanya kazi yenu vizuri, lakini pia katika kuangalia mustakabali wa haki ambao pia unaendana na maslahi. Kwa sababu tunapozungumzia mustakabali wa haki pamoja na uhuru wa kujieleza pia unaendana na maslahi. Kwa hiyo serikali iko pamoja na sekta hii kuhakikisha pia sekta hii inakuwa ina nguvu kiuchumi, na kama mnavyofahamu Mheshimiwa Waziri aliunda kamati ya kuangalia uchumi wa vyombo vya habari. Kwa hiyo serikali tunawahakikishia kwamba tuko pamoja. Tunawashukuru mashirika ya kimataifa, lakini tunawashukuru waandishi wa habari, vyombo vyote vya habari Kwa kuendelea kuunga mkono serikali, lakini pia kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na vyama hivi katika kuhakikisha kwamba sekta ya habari inaendelea kuimarika na uhuru wa habari unaendelea kupanuka, na ndio msingi mkuu wa haki za binadamu.
Amiri! Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.